Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kitakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu yaliyotufikia katika studio za NEC TV, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu, karibu. Kwa kwanza naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika ukurasa wa mbele iliyobeba katika gazeti hili ni ile inayosema waliokosa nafasi kidato cha 5 waula. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema viwanda kilimo SGR kutawala bajeti. Habari nyingine inasema msichana anyongwa mchana kweupe 9 mbaroni. Hiyo habari utaisoma katika ule ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema kura kubaini walimu wapapasaji. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema shinikizo marekebisho michango mifuko jamii. Habari hiyo utaisoma ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema TCRA yatoa msimamo wanaoposti Facebook. Habari hiyo utaisoma ule ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema kisa basi Toyota kuvaana kweupe. Habari nyingine inasema mbinu 4 kuepuka bajeti hewa 2019. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Zitto aichambua bajeti ya serikali. Habari nyingine inasema serikali yatakiwa kufanyia kazi maoni ya viongozi wa dini. Habari nyingine inasema hoja 20 zilizojadiliwa na kamati ya uongozi ya bunge kuanikwa. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Zitto, bajeti inatia shaka, ashauri mfumo makini sekta ya kilimo, ataka VAT iondolewe sekta ya utalii. Polisi Forum waja na mapendekezo 6. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema basi la King Musukuma laua watu 6 ni baada ya kugongana uso kwa uso na gari dogo. Habari hiyo ni ya kusikitisha, utaisoma katika ule ukurasa wako wa pili. Habari nyingine inasema watu 9 mbaroni tuhuma za kunyonga msichana. Utaisoma habari hiyo katika ule ukurasa wako wa 8. Hizi ni habari katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema bajeti za wabana mafisadi kila kona Afrika Mashariki. Nchi zote kuanzisha akaunti moja ya malipo, lengo kudhibiti wizi wa mapato ya serikali. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 6. Habari nyingine inasema stempu za kielektroniki kudhibiti pombe feki. Habari nyingine inasema shilingi bilioni 29 kuwawezesha wanafunzi 21,320 kidato cha 5. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 6. Habari nyingine inasema wanawake Urusi watakiwa kutofanya mapenzi na raia wa kigeni. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu inasema mtandao wa asasi waitaka serikali kufanyia kazi vipaumbele 6 katika bajeti. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Citizen. Katika gazeti la The Daily News, habari kuu ni ile inayosema serikali yafanyia kazi wanafunzi waliofaulu kwenda kidato cha 5 kupata udahili. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Daily News. Na katika gazeti lako la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema serikali yashauriwa kutafuta vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato. Na habari nyingine ni ile inayosema Waziri Jafo aainisha mpango wa kuboresha miundombinu ya shule. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Guardian. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa baada ya kuangalia vichwa vya habari vilivyojiri katika kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Messi alia kukosa penalty, Mwakyembe afungua kikapu kanda ya 5, Simba yatinga nusu fainali Uhai Cup. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema England waficha wa kuivaa Tunisia. Kane aonya akivaa kitambaa leo Ubelgiji Panama kazi ipo. Habari nyingine ni ile unasema Yanga sasa kufanya yao kimya kimya. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Afrika njia panda kombe la dunia. Habari nyingine ni ile inayosema serikali sasa yatoa tamko Mtanzania wa Denmark. Habari hizi za michezo ni katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Kagere azitosa Simba Yanga. Habari nyingine ni ile inasema ratiba ya kombe la dunia leo. Habari hiyo ya ratiba ya kombe la dunia utaisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Na napenda pia kuangalia kibonzo katika gazeti hili. Huyu ni Wakudata na mwenzie, lakini anaonekana hapo Wakudata akisema bonjour akimsalimia huyo ni Mwajito akimsalimia. Naona huyu Wakudata sasa ni Mfaransa, na mwenzie anasema wala sitokei Bunju. Na yeye anamshangaa, anasema bado anaendelea kujieleza kwamba anatokea Mbezi ya Kimara. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Tarimba aeleza anavyopiga kazi. Habari nyingine inasema Costa Rica chali kombe la dunia. Habari nyingine inasema Zamaleki kubomoa ukuta wa Yanga. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2018. Na kuacha na nukuu ya leo na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata na ninakutakia siku njema.